Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi tarehe 18 ya mwezi huu wa pili. Ni Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 13. Inazungumza juu ya kitendo cha Yesu ambacho aliwachukua wale mitume watatu aliwapenda sana, Petro, Yakobo na Yohane, akaenda nao mlimani, katika mlima mrefu sana, na akiwa kule juu akageuka sura, mavazi yake yakametameta, na baadaye akatokea Eliya na Musa wakawa wanaongea nao. Hawa mitume hasa Petro walipoona ile hali, Yesu alipokuwa anaongea na wale mitume, amesema kwamba walilala usingizi, walipata hofu kubwa sana. Basi na baadaye Mwenyezi Mungu akazungumza ile sauti, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ni ambaye nimependezwa naye, mumsikilize yeye. Baada ya kuja kuamka katika ule usingizi wao, Petro anakuja kuzungumza, Bwana, tubakie huku, tusirudi chini, tuendelee kufurahia maisha huku juu. Kuna mambo mawili matatu ya kujifunza katika tafakari. Ya kwanza, kitendo cha Yesu kuweza kuwachukua hawa mitume wachache na kuwapeleka kule inaonyesha kwamba kuna watu ambao Yesu huwa anawapatia nafasi za upendeleo ya kuweza kwenda katika uwepo Mwenyezi Mungu, kuweza kuona siri kubwa sana za Mwenyezi Mungu. Na nafasi ya upendeleo ni ya baadhi ya watu wachache kwamba kiroho wanakuwa juu sana. Yaani unapata bahati ya kuweza kuona mambo makubwa sana ambayo mwanadamu hawezi kuja kuyaona. Kwa hiyo Yesu amekupandisha tu, usidhani kama labda ilikuwa ni nafasi yako. Kwa hiyo ukiona umefanikiwa katika safari ya maisha yako, umepata upendeleo, yani ni utambue kabisa kwamba Yesu amekupandisha, sio kama labda wewe una thamani kubwa sana. Kwa hiyo uko juu katika mlima mrefu sana, unaweza kuona mambo mengi sana ya mafanikio. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo mtu anapata. Na kitendo sasa cha hawa kuweza kumuona Musa na Eliya na sauti ya Mwenyezi Mungu, basi ilikuwa ni mojawapo pia baraka zile ambazo kwamba ukifanikiwa sana unapata vitu vya kuona vitu vingi sana ambavyo ni vikubwa sana katika safari ya maisha yako. Sasa changamoto inakuja kwamba tunapofanikiwa sana kiroho, kiuchumi, hadi kijamii, kuwa katika nafasi ya juu ya wale watu wachache sana, huwa hatupendi kutoka katika hiyo nafasi. Tunatamani kubakia tu huko juu. Na ndivyo ilivyo. Tunatamani tubakie huko huko. Kila mmoja anataka abakie kule kule juu katika safari ya maisha yake. Huwa hatupendi. Kumbe katika safari ya maisha Yesu anakataa, anasema hapana. Wale walimuomba akasema tubakie huko juu, akasema tushuke chini. Kuna watu huko chini tumewacha, wale ambao walikuwa ni 11. Utafanikiwa kukaa tu huko juu mwenyewe, lakini kuna kundi kubwa sana la watu ambao umewacha kule chini. Kwa hiyo kama umefanikiwa kuweza kuona mambo makubwa ya kimungu hayo, basi nenda kule chini kawachukue wale waliobakia kule, alafu baadaye mje na wao waje wafaidike waweze kuona hii. Na hiyo ndio changamoto kubwa ya wale waliofanikiwa kiroho. Huwa tupendi sana kushuka chini kuwachukua wale ambao wapo katika hali mbaya ambao tumewaacha, tunaona kabisa kama ni wadhambi. Tushuke chini katika hali zao, tuwasaidie ili baadaye na wenyewe waweze kupanda, waweze kuja kuona mambo ya Mwenyezi Mungu. Leo hii haijalishi umefanikiwa namna gani katika safari yako ya maisha, ukubali kushuka chini, wasaidie wale watu ambao wako chini, alafu baadaye na wenyewe waje waweze kuona hayo mambo ya Mwenyezi Mungu. Usipende kubakia juu, usipende kubakia juu katika maisha yako, kubali kushuka chini. Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kutakia siku njema.